Nitumie nafasi kuwapongeza CGFM kwa namna ambavyo wamekuja na ubunifu mkubwa ndani ya manispaa ya Tabora, na kwa kuzingatia kwamba sasa hivi jamii inapitia mambo mengi ya ukatili wa jinsia, na wao kama wanahabari na wanataaluma kwa kuona tatizo katika jamii kuja na suluhu ya jambo kama hili. Huu ni mfano wa kuigwa kwa wananchi na kwa wadau mbalimbali wa maendeleo ndani ya manispaa kwamba matatizo ambayo yanajitokeza katika jamii yetu hayawezi kutatuliwa na mtu mmoja. Ni mambo ambayo tunapaswa sisi kama wananchi, sisi kama wadau tunapaswa kushirikiana na kila mtu kuliona tatizo kwa jicho lake na kushughulikia kwa kiwango na kwa namna ambavyo ana uwezo nalo. CGFM ni wadau muhimu na ni watu ambao kwa kweli tunawapongeza na kutambua mchango wao kwenye jamii. Kumekuwepo na changamoto mbalimbali kwenye jamii yetu, na hii si tatizo la Tanzania peke yake, ni tatizo la kimaadili ambayo inaendelea dunia nzima. Na kwa maana ya kuja na mpango kazi au mkakati wa Big Dad kama sehemu ya kuwa na jamii shirikishi katika kutatua changamoto kwenye jamii yetu. Sisi tunaona kwamba kama serikali ni faraja kubwa sana kuona kwamba wadau wa maendeleo kama hawa wanakuja na mkakati mzuri. Pengine tungepaswa kufanya sisi serikali, lakini wao kama wadau wameona ni tatizo na wanaweza kufanya kitu. Sisi tunawapongeza na tunawashukuru, lakini pia tunawatakia kila la heri kwamba jambo hili liweze kufanyika vizuri. Hii Big Daddy kama mkakati ambao umepanga kushirikisha jamii nzima, wa baba na wa mama, na namna ya kuelezea nafasi ya baba kwenye familia. Kuelezea baba kwenye familia. Na hapa ndipo penye mzizi wa tatizo la maadili kwenye jamii yetu. Na kwa kuona kwamba tatizo la baba kwenye familia kwamba imekuwa pengine kuna wana siku hizi wanaita umbwe, kuna umbwe la baba katika familia, na pengine kutafuta namna kumrudisha baba kwenye nafasi yake ili kuondoa tatizo hilo. Huu ni mkakati mmoja wapo kwamba baba sasa ni sehemu ya suluhisho la kimaadili kwenye jamii yetu. CGFM amekuja na Big Daddy kama sehemu ya mkakati wa kumpa baba ufahamu na uelewa kwamba anapaswa kusimama katika nafasi yake. Lakini pia si tu kumpa awareness baba kwamba anapaswa kusimama kwenye nafasi yake kama baba wa familia, kama kiongozi wa familia. Lakini pia jamii inapaswa kufahamu kwamba sisi kimaadili kama Watanzania, kimaadili kama Waafrika, baba ana nafasi yake kwenye familia. Lakini pia lazima na jamii nyingine, watoto na kina mama wafahamu kwamba baba ana nafasi gani kwenye familia, ili apewe heshima yake, apewe nafasi yake, ashiriki kikamilifu kwenye majukumu yake ya kuhakikisha kwamba anailinda, anaitunza na kuipa ustawi familia yake. Hii ni pamoja na masuala ya kimaadili. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa kuendelea tena kuwapongeza na kuwashukuru CGFM kwa kuja na mpango huu, lakini pia nitoe rai kwa wananchi wote wa Tabora Manispaa kushiriki siku hiyo, kwa sababu itakuwa ni siku muhimu, na sisi serikali nikiwemo mimi mtumishi wa wananchi katika manispaa ya Tabora kwa nafasi ya mkuu wa wilaya, nitakuwepo kuhakikisha kwamba jambo hili tunalipa uzito na nguvu inayostahili.